Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kajala Masanja binafsi anajiona bado ni binti mdogo sana licha ya umri wake kuwa umesonga, lakini yeye binafsi anajiona bado ni mdogo sana, bado ni mtoto mdogo sana. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kutokana na kwanza na picha ambayo kaweza kuiposti, lakini pia caption yake ambayo kaweza kuiposti, basi inaonyesha kabisa kuwa Kajala Masanja anajikubali kuwa bado ni mtoto mdogo sana. Na anamwambia pia Paula kwamba Paula, muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Muda wa kuwa mimi ni bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Manake Kajala Masanja anajilaumu, anamlaumu pia Paula kwamba Paula, umefanya mapema sana kuzaa, muda wa mimi kuwa bibi ulikuwa bado. Na Kajala akaandika kwamba don't forgive shit. Anasema kwamba people know exactly what they are doing. Anasema kwamba sexy bibi, hashtag sexy baby. Anajiita sexy bibi. Yani bibi wa kileo, bibi sexy, bibi raini, bibi maini. Anasema kwamba ila Paula, muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani, akacheka. Yakaja akasema kwamba muda ndo huu huu, usijali sexy bibi. Tushasema hakuna kupoa wala kuboa, mpambano ni mkali sana na ujana ni ujanja ni kuwa bibi wa mjini. Yakaja akasema kama unampenda Kajala Masanja like hapa. Yakaja akasema ila bila kaka Tembo dada Kajala anakonda mpaka basi, kaka msamee tu huyu mwanamke. Sasa kwamba hatimaye umekubali mwenyewe. Yakaja akasema wanajitekenya alafu anacheka wenyewe. Sasa kwamba sasa wanajitekenya alafu anacheka wenyewe kivipi jamani? Mlitaka wawatangazie mapema hadi damu hata damu ya haijawa ya mtoto kweli? Yakaja akasema hilo ni pembe la ng'ombe alifichiki. Yakaja akasema sasa hapa sasa hebu waacheni jamani. Yakaja akasema kwamba mnaokimbilia kwenye comment taratibu mnanikanyaga. Yakaja akasema Paula tayari yuko huko amebeba ujauzito. Yakaja akasema pia kwamba hizo za ndani kabisa, ila caption ya Bibi Frida inajieleza yenyewe. Yakaja akasema pata tu baraka ya mjukuu mama, kuna wenye wanatamani hiyo bahati na hawajapata, so congratulations. Sasa kwamba lakini bibi bado kijana. Yakaja akasema kama namkubali Kajala Masanja, Goda Frida, anasema kwamba aging like fine wine. Yakaja akasema dada Frida Kajala Masanja huko, kwamba Kajala Masanja bado huko hapo. Yakaja akasema kwamba nimechoka kuishi nifanyeje? Yakaja akasema pia kwamba hata ukiwa bibi kama ni ujana wewe fanya tu fainali uzeeni. Kwa sababu kwamba ex konde mzuri nyie. Yakaja akasema kwamba mnaowahi kwenye comment taratibu. Kwa sababu kwamba hata wewe uliwahi hivyo hivyo kumpata Paula. Yakaja akasema hatimaye mmesema ukweli. By the way, watu hapa wamefurahi kwa sababu binafsi leo wameweza kukiri wenyewe kwamba bwana yes, Paula kuna ujauzito. Kwa hiyo yeah, naona bwana Paula kuna ujauzito, kwa hiyo wamekubali wenyewe kwamba yes. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Paula anasema kwamba Paula washatia ujauzito, safi kabisa BK. Yakaja akasema dada yangu kama dada yangu Kajala. Yakaja akasema hatimaye mmesema wenyewe. Kwa sababu kwamba bibi huwa haimaanishi wewe ni mzee. Uzee ni wewe tu. Watu kama sisi tunaojali afya zetu kwa kutumia supplement tibarishe, uzee unatoka wapi? Anasema kwamba ni namna yako tu, huwa kwamba ni huwa ni namna yako tu, namba tu huwa zinakimbia, ila muonekano bado nakuwa ni ule ule. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba wale wanapenda kugrow rangi nzuri na sugu kutoka wa hii ni DM. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba because kwa sababu haujaolewa Ndio maana nasema bado mapema. Kwa sababu kwamba bibi kijana mimi nakupenda. Yakaja akasema finally she admitted. Huyu akaja akasema mama Paula bwana. Kwa sababu kwamba nimecheka kama mazuri please. Anasema sitaki kuitwa bibi kwa sasa. Bado mimi ni kidogo sana sex bibi. Akamtagi pale mtoto wake. Mwingine pia akaja akasema mama mkwe kwa sababu kwamba Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushazeeka bwana. Kuwa bibi ni sawa tu. Yakaja akasema au sio mama Paula. Yakaja akasema kwamba hilo tatu la Harmonize au alikuwa anamaanisha hilo tattoo. Okay. Yakaja akasema kuna mtu kaiba simu ya dada Masanja nini? Yakaja akasema Paula anazaa na miaka 22, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba haya maisha bwana, mama kasha wahakikishia Paula ana mimba. Yakaja akasema caption jamani, kwa sababu kwamba tumpeni maua dada Kajala amependeza zake. Kwa sababu kwamba huyu mama ni mrembo, lakini sasa vile Harmonize amemuintroduce baby wake ameamua kuwa extra sexy. Yakaja akasema kwamba ndiyo mambo ya wanawake. Kwa sababu kwamba mama Paula wewe ni mzuri sana hata kuliko huyo mwanao. Anasema kwamba tulia hata kama wewe ni bibi, wajukuu ni baraka. Yakaja akasema kwa hiyo kumbe, kwa hiyo ushakuwa bibi tayari, ili usizeeke sasa njoo nikupe vital protein. Okay. Kwa sababu kwamba jamani, jamani, ile shoga yangu Kajala Masanja, mwanaume anayetoka na wewe kimapenzi hatumii nguvu sana kumaliza haja yake. Anasema kwamba yani sio kwa upaja huo, sio kwa wowowo hilo, jumlisha hiyo sauti, yani mkako wa watu ni muda mfupi tukashamaliza. Anasema kwamba nakupenda shogangu, ila naomba na mie nitafutie mbaba, nataka awe ananipa hela na kufanya na mimi mapema. Jamani, watu wanaandika matusi kweli kweli.